Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Shalom, shalom tena watu wa Mungu. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Shalom, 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 shalom. Kama unanipata unaweza ukarudia unanipata. Niliona watu wengi wanasema network ilikata. Niliona watu wengi walisema, walilalamika network ilikata. Kama unanipata unaweza uka comment kama unanipata. Niliona watu wengi wakilalamika kwamba hiyo, kama unanipata, kama unanipata, kama unanipata, kama unanipata. Niliona watu wengi wakilalamika kwamba niliona watu wengi wakisema kwamba sauti ilikata. Niliona watu wengi wakisema sauti ilikata. Kama unanipata tafadhali, shalom, shalom, shalom. Kama unanipata clear tafadhali, God bless you, God bless you, God bless you. Kama unanipata clear. Niliona watu wengi wanasema sauti ilikata, sauti ilikata. Kama sauti ipo unaweza ukaniambia sauti ipo. Mtu mmoja confirm kama unanipata. Aha, Gold, Mungu akubariki sana. I am Joyce, God bless you. All right, Mungu akubariki sana. Niliona watu wengi sauti ipo, Mungu akubariki sana na kupata. God bless you, God bless you. Niliona watu wengi wakilalamika kwamba sauti imekata, kwa hiyo ikanilazimu kutoka nirudi tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. God bless you, God bless you. Mungu akubariki sana. Yes, nataka nizungumze, nirudie tena haraka haraka nilichokuwa nimezungumza ili niweze kwenda mbali. Nataka nizungumze na wanawake leo, nataka nizungumze na wanawake leo, nataka nizungumze na wanawake leo, na ninataka kutoa sababu kwa nini wanawake wengi wamekuwa wanakataliwa kwenye swala la mahusiano na kwenye swala la ndoa. Ukiongea na wanawake wengi leo, ukiongea na wanawake wengi leo, utakuja kugundua kwamba swala la kukataliwa ni kubwa mno. Walioko kwenye ndoa na walioko kwenye mahusiano, utakuja kugundua kwamba hizo kesi za kukataliwa, utasikia binti anakuambia, mtumishi, mchumba wangu amenikataa bila sababu yoyote ile. Mtumishi, sijajua ni kwa nini mahusiano yangu hayako sawa tena. Mtumishi, yule mwanaume tulianza naye vizuri, alikuwa ananipenda lakini hanipendi tena. Hata kwenye ndoa kesi za kukataliwa ni kubwa mno. Kesi za kukataliwa ni kubwa mno. Huwa napenda nikifundisha zile uendelee kucomment, uendelee kucomment ili tufanye madhabahu kuwa moto. Nisaidie pia kushare, nisaidie kuinvite wengine. Ninaamini kabisa kwamba tutawabariki wanawake wengine. Watu wa Mungu, swala la watu walioachwa kwenye mahusiano, wanawake walioachwa kwenye mahusiano ni wengi mno, na wanawake wengi wameumizwa kwenye swala, yani wanawake wengi wameumizwa kwenye mahusiano kwa kuachwa. Lazima ujiulize ni kitu gani kimesababisha akaniacha. Wanawake wengi walioko kwenye ndoa leo hawapendwi tena kama ule upendo wa awali ulivyokuwa. Lazima tu kama ni mtu wa kiroho au ni mtu wa kudadisi, ni mtu wa kuchunguza, utakuja kugundua kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye mahusiano. Na mara nyingi wanawake wanaongoza kwa hii trend kwamba ameniacha, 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 mtumishi sijui kwa nini ameniacha, mtumishi anitaki tena, mtumishi anitaki tena. Sijui kama kuna mtu anaweza akaliona hili jambo nalolizungumza kwamba wanawake wengi wamekuwa wakiachwa kwenye mahusiano au ndoa au kukataliwa kwa kile kitu wanachokiita bila sababu wao, bila sababu wao. Kama kuna mtu anasema ni kweli mtumishi ulichokizungumza, unaweza ukacomment ili nikajua tuko sahihi. Swala la kuachwa, kukataliwa kwenye mahusiano ni kubwa sana. Wanawake wengi wameachwa kwenye mahusiano, wamekataliwa. Spirit of rejection ni kubwa sana kwa wanawake. Sababu ni nini? Ni nini kinachosababisha watu kukataliwa kwenye mahusiano? Ni nini kinachosababisha mtu kukataliwa kwenye ndoa? Ule upendo haupo tena, rejection spirit inaonekana. Watu wa Mungu, nimesema kuna sababu nyingi sana na I wish all women could learn from this. I wish wanawake wote wajifunze kwa hili, litawasaidia sana. Kuna sababu nyingi mno, kuna sababu nyingi mno zinazoweza kusababisha mwanamke kukataliwa kwenye ndoa yake au kukataliwa kwenye mahusiano yake. Kitu cha kwanza kinachoweza kikasababisha, I wish unisikilize, I wish unisikilize kwa umakini kwa sababu jambo hili litakusaidia sana. Na sometimes you might need deliverance. Watu wa Mungu, swala la kukataliwa linaweza likasababishwa na vitu vingi, lakini mimi nitadili na vitu viwili tu. Kuna sababu nyingi zinazoweza zikasababisha mtu kukataliwa au kuachwa au kukosa kibali kwa mtu aliyekuwa anapata kibali kwake. Ziko sababu nyingi, lakini nitadili na sababu ya kwanza, sababu mbili tu leo. Watu wa Mungu, sababu ya kwanza, kwa nini wanawake wengi wamekataliwa kwenye ndoa zao? Ninaposema wamekataliwa, hawana tena ule upendo, hawana tena ule uthamani machoni pa waume zao, hawana tena ule upendo kwa wapenzi wao, hawana tena ule uthamani machoni pa waume zao. Wakati mwingine wanawake wale ambao hawakuingia kwenye ndoa wameachwa kabisa, wameachika na wanaishia kusema mtumishi ameniacha bila sababu, amenizalisha akaniacha bila sababu. Sababu ya kwanza itakayoweza kusababisha mwanamke yoyote aliyeko kwenye ndoa leo kuachika au kukosa kibali machoni pa mume wake, au mwanamke yoyote aliyeko kwenye mahusiano kukosa kibali au kukataliwa na mwanaume, nimesema ni hii matendo hiyo mwanamke. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo, kama ukitenda vyema, je, hautapata kibali? Kama ukitenda vyema, je, hautapata kibali? Maandiko yanataka kutuambia kuna vitu ukivifanya machoni pa mtu, kuna vitu ukimfanyia mtu unapata kibali machoni pa huyo mtu. Watu wa Mungu, wanawake wengi walioingia kwenye mahusiano au wanawake wengi waliofanikiwa kuingia kwenye ndoa wamejikuta wakikataliwa au wakikosa kibali machoni pa waume zao au machoni pa wachumba zao kwa sababu tu ya kuto kujua namna ya kubehave mbele ya huyo mwanaume. If you are following, please say amen, ili sauti isiwe imekata tena. Watu wa Mungu, kuna namna ambavyo mwanamke akibehave, akiishi, akikaa, anapata kibali machoni pa mwanamke, machoni pa mwanaume. Kuna matendo ambayo mwanamke akiyafanya yanamsababisha apate kibali mbele ya macho ya mwanaume. Na watu wa Mungu, hili sio swala la kwamba wote ni sawa, kwa nini yeye asinifanyie? No, kuna namna tu ambavyo Mungu alimfanya mwanamke, kuna namna ambavyo Mungu alimpa mwanamke neema ya kuweza kubehave. Kuna namna ambavyo Mungu alimpa neema mwanamke ya kuweza kubehave chini ya mwanaume, na akiweza kuitumia neema hiyo vizuri ya kukaa, kuna matendo ukiweza kuyafanya kama mwanamke mbele ya mwanaume, hayo matendo yanakupa kibali. Most women, wanawake wengi wamekosa hii namna ya kubehave na ili waweze kupata kibali mbele ya mwanamke. As a woman, Kuna namna pia ukizungumza na huyo mwanaume unakosa kibali machoni pake kabisa. As a woman, kuna, nirudie tena, kama mwanamke kuna namna ukiongea na huyo mwanaume unakosa kibali kabisa mbele zake. Watu wa Mungu, wanawake nisikilize, sio swala la makeup, sio swala la uzuri. Unaweza ukajipaka makeup, ukavaa na kimini, ukabeba na maziwa ukaweka juu, ukafanya vitu vyote, ukapaka lipstick, angel stick, ukapaka na nini, lakini kama hautajua namna ya kubehave mbele ya huyo mwanaume, kibali kinaondoka. What does it mean? It means automatically, spiritually, kuna vitu ambavyo, kuna matendo ambayo yanaweza mtu anaweza akafanya yakamuondolea kibali. Na trust me, most women kwa sababu wame neglect, wanawake wengi kwa sababu wamekataa. Wengine tunafanya yote mtumishi, lakini bado wanaondoka. No, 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 no. Don't say that. Unaposema tunafanya yote na wanaondoka, bado kuna vitu ambavyo haujajua kuvifanya, na kama umejua kuvifanya vyote ukavifanya na akaondoka, nitakwambia sababu ni nini. Watu wa Mungu, kuna mtu amesema hapa, mtumishi, tumefanya yote hayo, tumefanya yote hayo na bado akaondoka. Ndio maana nikasema kuna sababu nyingi zinazoweza zikasababisha mwanamke. Sijasema, ujue shida ya wanawake wengi wanafikiri kubinuka binuka kitandani, kufanya staili zote kitandani. No, utaleta na chai, utabinuka binuka, utafanya kila kitu, lakini kama hautumii akili ni bure hayo. Kama hutumii akili ni bure hayo. Watu wa Mungu, kuna, trust me, kuna namna ambavyo mwanamke anaweza, kuna namna ambavyo mwanamke wengine ghafla tu anakunyamazia. Ukiona anakunyamazia kuna kitu hajapendezwa na wewe. I'm telling you, ask all men. Hakuna mwanaume anaweza akakaa akakunyamazia tu. Ukiona amekaa akakunyamazia, kuna kitu hapendezwi na wewe. I'm telling you, kuna kitu hafurahishwi na wewe. Watu wa Mungu, wanawake wangefundishwa ku take responsibility ya wanamke badala ya kutafuta, huwa nasema badala ya kutafuta huruma kwa jamii, wakajifunza, ukakubali kuna mahali nakosea kwenye matendo yangu, kuna kitu hakiko sawa nakifanya, ukakubali ukachukua hilo jukumu. Watu wa Mungu, wanawake nisikilizeni nikwambie kitu. In every man there is a king. Kwa kila mwanaume ndani yake kuna mfalme. Atakayeweza kuuwini huo moyo wa mfalme ni yule atakayejua namna ya kwenda mbele za mfalme tu. I'm telling you. Kwa kila mwanaume ni mfalme ndani yake. Kila mwanaume ni mfalme ndani yake. Yoyote atakayejua namna ya kwenda mbele ya huyo mfalme, namna ya kufanya mbele ya huyo mfalme, atawin, amepata nafasi ya kuiba huo moyo wa huyo mfalme. I'm telling you, nimepata kesi nyingi za wanawake wakisema, mtumishi, mume wangu amechukuliwa na kahaba, mume wangu amechukuliwa na kahaba. Pamoja na sababu nyingi zinazoweza zikawepo za huyo mwanaume kuchukuliwa na kahaba, sababu ya kwanza ya msingi ni wewe mwanamke, kuna vitu ambavyo hukujua unapaswa kuvifanya, hukuweza kuvifanya, yule kahaba akavifanya, akachukua moyo wake. Kwa moja kati ya sababu kubwa kwa nini swala la rejection, swala la kukataliwa, swala la kuachwa kwa wanawake wengi ni kubwa, hilo swala limekuwa ni kubwa, ni kwa sababu wanawake hao hawajui yale wanayopaswa kuyafanya mbele ya hao wanaume. Mungu anaweza akakuletea mtu sahihi kwako kabisa, ni wa kwako, ni sahihi kabisa. Lakini kama hautajua ni nini cha kufanya, kama haujui ni nini cha kufanya mbele ya huyo mwanaume, huyo mwanaume akakukataa na akakuacha. Yes, alikuwa ni wa kwako kabisa, Alikuwa ni wa kwako kabisa, lakini kama haujui ni nini cha kufanya mbele yake, akakuacha. Take a good example. Wanawake jisikilize, jisikieni, jifunzeni kwa habari ya Esther na Vasti. Vasti akiwa ni mke wa mfalme, Vasti akiwa ni mke wa mfalme, akaitwa mbele ya mume wake, akaleta kiburi, hakujua ni nini cha kufanya mbele ya mfalme. Ile nafasi yake ikachukuliwa na Esther aliyejua ni nini cha kufanya. Kumbuka, kama ukitenda vyema hautapata kibali. Watu wa Mungu, najua wanawake wengi watanichukia juu ya hili, lakini I'm telling you, you women, lazima utake kujifunza namna ya kubehave mbele ya mume wako. Lazima ujifunze namna ya kubehave mbele ya huyo mwanaume ambaye Mungu amekupatia, mbele ya huyo mchumba wako. Kuna namna tu ukibehave unapata kibali. Kwa sosi ya kwanza, mtumishi nadhani ni jini mahali. Watu wa Mungu, kabla ya kwenda kwenye majini na nini, nisikilize kwanza, jifunze kwa kitu ninachokizungumza. Ukikataa hili la kwanza, yani tunaweza tukakutoa majini yote tukakupeleka kwa mume wako, lakini haujui namna ya kutuliza huo moyo wa mfalme, haujui namna ya kutuliza huo moyo wa mfalme, bado atakuacha tu. In every man there is a king, na in every woman there is a queen. Kwa kila mwanaume kuna mfalme na kwa kila mwanamke kuna malkia. Jikaa tena chini kabla ya kwenda huku mbele, kaa tena chini, jiulize ni nini ninachokifanya kibaya, ni nini nilichokuwa nakifanya vibaya kwenye mahusiano yangu, nilikuwa na behave vipi, nilikuwa namchukuliaje huyu mwanaume, nilikuwa nazungumza naye vipi, nilikuwa namuonaje? Watu wa Mungu, don't take things for granted. Usichukulie vitu virahisi rahisi tu. Kabla ya yote, kwanza jiangalie tena wewe, uliwezaje kuuvutia moyo wa mfalme? Unavutiwa na matendo yale unayoyafanya. Wanawake wengi pia nilishasema ni wachafu, ni wachafu kupindukia. Sasa hakuna mfalme yote anayetaka uchafu. Wanawake wengi hawajui kurespond, hawajui hata kujibu. Huwezi ukamjibu tu mwanaume kwa kuropoka ropoka. Obvious, mwanaume ni mfalme. Mfalme anahitaji unyenyekevu. Ndiyo maana maandiko akasema tiini, nyenyekeni. Wanawake wengi hawana hiyo karama ya unyenyekevu. I'm telling you. Kwa pointi ya kwanza, kwa nini ndoa nyingi wanawake wengi wamekataliwa, wamekosa kibali mbele ya waume zao? Kwa nini mahusiano mengi wanawake wengi wameachwa, wamekataliwa? Ni kwa sababu hawakujua namna ya kuenenda, hawakujua namna ya kuenenda mbele ya wale watu ambao Mungu aliwaleta kwao. Hiyo ni point number 1. Kama umenipata sema amen. Kama umenipata sema amen. Niende kwenye pointi ya pili. Watu wa Mungu, please learn from this, jifunze. Shida ya wanawake nimesema hivi, wanawake wamejazwa ujinga mkubwa huko kwenye akili zao kiasi kwamba hata likija jambo la kuwaponya wao wanaona kama wanaonewa. Na ndio maana kesi nyingi za mahusiano leo wanawake wengi wanataka sympathy, wanataka kuonewa huruma. Watu wa Mungu, ukweli unaoumiza ndio dawa. Ukweli unaoumiza ndio dawa. Na siku zote kama hutataka kuchukua majukumu ukasema ni kweli, labda mimi kama mwanamke sijijui, kuna mahali ninakosea, sikujua namna ya kusimama mbele yake. Watu wa Mungu, kama ukitaka kuelewa ninachokizungumza, ukitaka kujua ninachokizungumza, kama uliachwa kwenye mahusiano, Au kama ndoa yako ilikuwa ina shida, ndoa yako ina shida leo, huyo mwanaume anakukataa, niandikie message nikuambie umwambie nini, then uone respond yake. Na kuambia ukiweza kufanya hivyo within 2 days, within 2 days, yani utaona connection ya hali ya juu sana. If kama utaweza kujifunza nitakachokuambia, ukazungumza naye within 2 days utaona connection ya hali ya juu. Sijui kama kuna mwanamke ambaye yuko tayari kuvunja, huwa anasema break your ego. Watu wa Mungu, wanawake nisikilizeni, break your ego. Kubali kwamba kuna mahali labda sikujua namna ya kufanya, sikujua kwamba mwanaume anapaswa kupokelewaje, mwanaume anapaswa kufanyiwaje. Sijasema uende ukabiringike biringike kitandani, uende sijui ufanye nini, ufanye staili hizo. Nimesema usipokuwa na akili utafanya zote hizo na bado akakuona ni mpumbavu. Watu wa Mungu, niliwahi kusema hivi, kama mwanamke hata ungekuwa mzuri kiasi gani, kiasi gani, ujipambe kiasi gani, uwe na mali kiasi gani, lakini haujui namna ya kusimama mbele ya huyo mwanaume, haujui yale ya kuongea mbele ya huyo mwanaume, yani hiyo tu automatic. Yani kwa mfano akakuita unaropoka, ile tu yenyewe na kuondolea kibali machoni pake, unaonekana ni mpumbavu machoni pake. Wangapi wamekubaliana na hii pointi ya kwanza kwamba ni kweli wanawake wengi hawajui namna ya kuenenda, hawajui namna ya kubehave mbele ya waume zao, mbele ya wale wachumba wao, hawajui na wako tayari kujifunza. Alafu niende kwenye pointi ya pili, kwa nini mahusiano mengi yanavunjika? Kwa nini wanawake wengi wameachwa? Kwa nini wamekosa kibali? Si kama kuna mtu anasema ni kweli mtumishi, ninaweza nikaa nina shida hapa. Watu wa Mungu nisikilizeni, nisikilizeni watu wa Mungu. Wakati mwingine hata kama alikukosea kiasi gani, lazima ujaribu kukaa chini ujiulize. Swala wanawake wengi wana maumivu sana ndani, waliumizwa sana, na kwa sababu ya maumivu waliokuwa nayo, hata sehemu ambayo wao wanahitaji kurekebisha hawataki tena kwa sababu ya maumivu waliokuwa nayo. Hakuna namna unaweza ukaenda kwenye point B kama hii pointi ya kwanza kila mwanaume, kila mwanamke hajataka kuibeba. Iko hivi, watu wa Mungu, kuna namna mwanamke unaweza ukakaa tu. Nilishasema hivi, hata kama huyu mwanaume anapiga vipi, kwa sababu kuna wanaume wenye mkono wa kupiga, hata kama anapiga vipi, lakini kuna namna unaweza ukasimama mbele yake ukabehave, hata kama alikuwa ni mtu wa kukupiga, asikupige kabisa. Niliwahi kuwa na story ya mwanamke mmoja aliyekuwa ananieleza vile ambavyo mume wake alikuwa anampiga kwenye ndoa, alafu huyo mwanaume akaenda akaoa mwanamke mwingine. Nikamfuata yule mwanamke mwingine aliyeolewa na yule mwanaume, nikamuuliza, tangu huyu mwanaume alipoachana na mke wake umekaa naye kwenye ndoa miaka mingapi? Akaniambia nimekaa naye kwenye ndoa sasa ni mwaka wa 6. Nikamwambia aliwahi kukupiga? Akaniambia hapana mtumishi, huyu mwanaume ni kweli ana hasira, lakini hajawahi kunipiga hata siku moja. Mwenzake alikuwa anapigwa kila siku, lakini huyu hajawahi kupigwa hata siku moja. What does it mean? Yule wa kwanza hakujua ni nini cha kufanya wakati mume wake akiwa na hasira. Hakujua namna. Wakati mwingine anaweza akawa na hasira, ukajua huyu ni mfalme tu, huyu ni mwanaume tu, ukakimbia kukwepa ile hasira asikuguse wewe, ukasimama, lazima utapigwa. This is not an issue of prayer. How do you behave? Kama ukitenda vema, je, hautapata kibali? What does it mean? Kuna vitu unaweza ukavifanya vikakukosesha kibali mbele za mtu. Kuna vitu unaweza ukavifanya vikakuletea spirit of rejection. Rejection maana yake ni nini? Yule mtu alikuwa anakupenda na kukataa. Hello?
Kwa moja, kwa nini wanawake wengi wamekataliwa, wameachwa? Mahusiano mengi yamevunjika, wanaume hao wamewaacha wale watu wa kwao. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanamke huyo hakujua namna ya kubehave mbele ya huyo mwanamume. Sababu ya pili, haraka haraka, kama umenielewa sema amen. Sababu ya pili haraka haraka, kwa nini mahusiano, wanawake wengi, kesi za wanawake kuachwa kwenye mahusiano ni nyingi? Sababu ya pili ni sababu ya kiroho. Ni sababu ya kiroho. Trust me, watu wa Mungu, mtu anaweza akawa na roho ambayo inakataa yeye asidumu kwenye mahusiano au kwenye ndoa kabisa. Kumbuka hiyo sababu ya kwanza ni ya maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu, sio swala la maombi, sio swala la sijui nini. No, rudi kwanza kwenye maarifa hayo niliyokupa. Sababu ya pili nimesema ni spirit, ni roho. Ni roho. Maandiko yanatuambia hivi, watu wa Mungu, Maria alikuwa amechumbiwa na kijana anayeitwa Yusufu. Wakati Yusufu, nisikilizeni watu wa Mungu, huwa natamani nikizungumza nizungumze in revelations, mtu aelewe. Maandiko yanatuambia Maria alikuwa amechumbiwa na mtu anaitwa Yusufu. Maria tunayemzungumzia ni Maria ambaye ni mama wa Yesu. Maandiko yanatuambia Maria alikuwa amechumbiwa na mtu kijana anayeitwa Yusufu. Ikafika mahali Yusufu akagundua kwamba Maria alikuwa na mimba ambayo sio ya Yusufu. Maandiko yanatuambia Yusufu akadhamiria kumwacha. Manake kusudio la kumwacha Maria, Yusufu alishakuwa nayo. Nia ya kumwacha Maria, Yusufu alishakuwa nayo. Maandiko yanatuambia Mungu akamjia Yusufu akamwambia usimwache. My Lord, my God, my God. Mtu mmoja aseme Lord have mercy on me. Mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu ni rehemu. Kumbuka Yusufu alikuwa amedhamiria kumwacha Maria. Yaani mwili wa Yusufu alishakataa kabisa kwamba simtaki tena huyu Maria. Maandiko yanatuambia Mungu akaja akamwambia Yusufu, usimwache huyu binti unayetaka kumwacha. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema alimwambia mimba aliyoibeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sababu ya onyo la kimungu, Maria, Yusufu akaendeleza mahusiano yake na Maria. Watu wa Mungu, hebu fikiri hivi, kama Mungu ni roho na roho hiyo iliweza kumfuata, kama Mungu ni roho na roho hiyo Yusufu alipodhamiria kumwacha Maria kwa siri, roho hiyo iliweza kumwambia usimwache, endelea nayo kwenye mahusiano. Ni watu wangapi walioko kwenye mahusiano leo na wana roho zinazowaambia achana na huyo mtu? Kwa sababu kama roho inaweza ikamwambia mtu endelea na mahusiano na huyo, roho hiyo hiyo inaweza ikamwambia mtu achana na huyo mtu, usiendelee naye. My Lord, my God, my God, my God, my God. I wish mtu mmoja anipate. Nimesema kama Mungu aliweza akamtokea Yusufu ambaye alikuwa amedhamiria kumwacha Maria. Mungu ni roho. Maandiko yanatuambia Mungu ni roho. Kama Mungu anaweza akamtokea Yusufu akamwambia achana na Maria, usiendelee naye kwenye mahusiano, roho hiyo roho pia ina uwezo wa kumwambia kijana muache huyu binti. Roho pia ina uwezo wa kumwambia mwanaume aliyemwoa mwanamke achana na huyu mwanamke, usiendelee naye. Watu wa Mungu, sijui kama kuna mtu amenipata kitu nilichokizungumza. Kama unanielewa, hebu sema nimekuelewa. Watu wa Mungu, watu wengi wana roho, watu wengi wana roho zinazowakataza wao kuingia kwenye mahusiano, kukaa kwenye mahusiano, kudumu kwenye ndoa. Kuna roho ziko ndani yao, hizo roho ndizo zinazowakataza kwamba hapana, wewe usikae kwenye ndoa, wewe usikae kwenye mahusiano, wewe mwisho wa mahusiano yako ni hapa hapa, hautaenda. Wanawake wengi, na hii inaweza ikabeba wote wanaume na wanawake. Kuna uwezekano kule kwenu Watu wa Mungu, sijui kama kuna mtu ananielewa. My Lord, my Lord, nisaidie kushare, nisaidie kushare, nisaidie kushare. Hii itabariki mtu, hii itasaidia watu wengi sana, watu wa Mungu. Pale Mwanza niliwaambia hivi, watu wa Mungu, nisikilizeni tena, nirudie nilichowaambia Mwanza. Hebu kama kuna mtu anataka ku request kunijoin, ani request, alafu ukini request kujoin, manake nitakupa nafasi ya kushare ujumbe huu kwa watu wengine. Kama unaweza uka request kunijoin, request unijoin, alafu nikuruhusu unijoin. Pale Mwanza niliwaambia watu wa Mungu hivi, watu wa Mungu nisikilizeni, wana wa Mungu. Niliwaambia watu hivi, kuna vitu ambavyo sisi waamini, sisi tunaomtafuta Mungu hatuvielewi, na kwa sababu hatuvielewi tuna ignore vitu fulani, tunadharau vitu fulani, na kwa sababu ya kudharau vitu fulani ndio tunakuta maisha yetu yana matatizo. Niliwaambia watu wa Mwanza hivi, na nitakwambia ikusaidie. Tuna watumishi ambao Mungu amewaita, tuna watumishi ambao Mungu amewaita kwa ajili tu ya kuwaita watu kwenye wokovu. My Lord, my God. Manake kazi, wito wa hao watumishi ni kuwaleta watu wamjue Kristo. Yaani lengo la Mungu la hao watumishi ni wao, utumishi wao ni kuwaita watu wamjue Kristo, alafu waendelee kuwa watakatifu. Hiyo ndio kazi ya kwanza kabisa. Kuna daraja hilo la kwanza la watumishi. Kazi yao ni kuleta watu kwa Mungu, kuwasaidia wamjue Mungu, wajue wokovu, wakulie wokovu. Hiyo ni ya kwanza. Unaweza ukamjua Mungu, ukakulia wokovu, ukawa mtakatifu, lakini kama hautaenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ipi? Kwa mfano, labda Mungu amenipa karama ya kuita watu kwenye wokovu, waokoke, wakae kwenye utakatifu, waendelee kumjua Mungu kwenye utakatifu. Mungu amenipa karama hiyo, nikabaki na hao watu tu. Hao watu hawatakuwa na maisha yoyote yale. Watamjua Mungu, watakuwa ni walokole, watakuwa ni watakatifu wanaoishi hapa duniani, lakini watakatifu wasiokuwa na maisha kabisa hapa duniani, watakatifu wenye vifungo. Baada ya watu kwenda kwenye hilo kundi la kwanza, wanapaswa watoke waende kwenye kundi la pili. Kundi la pili lipi? Tuna kundi la pili ambalo aidha ni la watu wenye uwezo wa kujua roho. Tayari mtu ameokoka, mtu amemjua Mungu, mtu amelijua neno, mtu amemjua Mungu. Sasa kuwa na mtu aidha Bishop Emmanuel. Kazi ya Bishop Emmanuel ni kukwambia wewe, pamoja na kwamba umeokoka, roho hii itakuzuia usiende Kanaani yako, roho hii itakuzuia usipate ndoa, roho hii itakuzuia hiki, roho hii ndio itakuzuia hiki, roho hii ndio inazuia maombi yako. Ukishatoka kwenye kundi la kwanza uje kwa Bishop Emmanuel. Ukishatoka kwa Bishop Emmanuel uende labda kwa mtu tunayemuita motivational speakers. Yeye aanze kuzungumzia juu ya maisha, akupe, azungumze maisha, azungumze maisha, azungumze maisha. Ukitoka hapo uende kwa prophet. Prophet aanze kukuzungumzia vile vitu wanavyoviona. Ukineglect hivi vitu, watu wa Mungu, hakuna mahali utaenda. Hakuna mahali utaenda. Ndio maana tunapata watu waliookoka, watu watakatifu wanaoomba kila siku, walioacha dhambi zote, lakini wana vifungo kibao. Pamoja na kwamba wanaendelea kuomba, wanaomba, wanaomba, Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, mimi ni mtoto wako, nimetoa sadaka, nimeokoka Mungu, nimekuwa mtakatifu, nimeacha kila kitu Mungu, lakini nivushe kwenye eneo la ndoa. Unaposema nivushe kwenye eneo la ndoa, Mungu anakuletea ndoto uko shule ya msingi. Mungu anakuletea ndoto, unafanya mtihani. Mungu anakuletea ndoto. Kumbuka umeshaacha kila kitu, dhambi umeshaacha, utakatifu umeukulia, kila kitu unakijua, neno unasoma, sadaka unatoa, lakini kwa sababu umekataa huduma ya deliverance, unaota na utakatifu wako na kusali na sadaka, unamwambia Mungu nivushe kwenye eneo la ndoa, nivushe kwenye eneo la uchumi. Anakuletea ndoto, unafanya mitihani. Anakuletea ndoto, uko shule ya msingi. Anakuletea ndoto, uko kijijini. Anakuletea ndoto, tendo la ndoa. Anakuletea ndoto, unakula. Mungu anachotaka kukuambia, mwanangu, umeokoka na ukiomba ninakusikia. Pamoja na kwamba umeokoka, kuna roho ambayo ipo hujaiondoa. Kwa sababu hujaiondoa hii roho, mimi Mungu asiondoe roho ambazo umeingia nazo maagano. Wewe una uwezo wa kuzitoa, nenda kwa mtu akusaidie kuzitoa au zitoe mwenyewe. Umeneglect. Umeneglect. Na ndio tuna watu wanaomtafuta Mungu wenye maisha magumu hapa duniani leo.
Watu wa Mungu, watu wengi wana roho. Nimesema kama roho inaweza ikamwambia mtu baki kwenye haya mahusiano. Roho inaweza ikamwambia mtu hivyo, baki kwenye haya mahusiano. Alafu watu wa Mungu, hivi vitu niliwaambia watu wa Mwanza kwamba sio vitu vya kudharau. Kuna mtu mmoja aliniambia jambo. Kuna mtu mmoja sijajua ni nani huyu kaka, aliandika ndoto anayoiota kwenye mtandao. Nafikiri hata ulimtagi kwenye comment. Huyu mtu aliandika ndoto aliyoiota kwenye mtandao. Anasema ndoto ya shule inanisumbua sana. Alipoandika hiyo ndoto, watoto wangu wa kiroho akanitagi kule. Nikaenda nikagundua huyu mtu hata sio mtumishi wa Mungu. Yeye kuna vitu anavifanya tu, sio mtumishi wa Mungu wa ubiri, lakini akasema kuna ndoto ninayoiota ya mitihani, ndoto ya shule. Watu wa Mungu, niliona comment pale ni zaidi ya 15,000 au 30 hivi. Watu wote wanaota ndoto za shule. Nikasema watu kwa nini hawaelewi kwamba hili ni tatizo? Sasa watu wana neglect. Watu wanakataa. Nilisema watu wa Mungu lazima ujiulize. Sawa, hata kama ni ndoto basi, hata kama ni mawazo, kwa nini uendelee kuota uko shuleni kila siku? Kwa nini? Kama sio roho ipo. Kwa nini uendelee kuota uko kijijini, ulishatoka huko zamani? Nafanya tendo la ndoa kwa nini? Napaa kwa nini? Nakula kwa nini? Kwa nini naendelea kumuota ex wangu ambaye nilishaachana naye? Watu wa Mungu, sababu ya pili kwa nini wanawake wengi wamekataliwa kwenye ndoa, wameachwa kwenye mahusiano, ni kwa sababu kuna roho aidha wanazo wao au hao watu walioko nao. Mume wako, mchumba wako ana roho inayomwambia akuache. Wewe una roho inayomwambia huyo mtu akuache. It is a spirit. Ndio maana ninakuombea kama ni mwanamke huko hapa, kama una roho yoyote inayofukuza watu wazuri wanaokuja kwako, hiyo roho aishivyo Mungu ikafe kwa jina la Yesu. Sasa kama hutaki kuelewa kama ni swala la kiroho au ni roho, jiulize kwa nini kila mahusiano ninayoyaanzisha, yani ninaachwa vile vile. Na likija swala la roho sasa ndio tunaangalia hizo roho zimetoka wapi. Likisha kuja swala la kwamba ndio ni roho sasa ndio zinanitesa, zimetoka wapi hizo roho? Hizo roho zinazovunja mahusiano yangu, hizo roho zinazosema nichukiwe, nikataliwe kwenye ndoa, nikataliwe kwenye mahusiano, zinatoka wapi? Tutaanza kukuta kule kwenu kwenye mahusiano walifikaje? Waliolewa? Hapana. Kama wakuolewa, kule kwenu kulikuwa kuna roho inakataza watu wasiingie kwenye ndoa. Wewe hata kama umeokoka na ukuiondoa hiyo roho, hautaingia kwenye ndoa. Utaishia na historia ya watu wa kwenu tu, kule walikoishia walizaa kabla ya ndoa, na wewe utazaa kabla ya ndoa. Ni roho, watu wa Mungu. Kule kwenu unajua mama yako hakukaa kwenye ndoa, alifukuzwa kwenye ndoa, ni roho ilimuondoa kwenye ndoa. Kama utaiondoa hiyo roho wewe, lazima na itakuondoa tu kama ilivyomuondoa mama. Ni spirit, that is a spirit. Watu wa Mungu, ili jambo la kiroho, la roho ni kubwa mno. Ni roho. Una mwanaume wa kiroho, una mwanamke wa kiroho, hata ruhusu ingie kwenye ndoa, ni roho. Kama hutaiondoa hiyo roho, hakuna namna unaweza ukadumu kwenye ndoa, hakuna namna unaweza ukakaa kwenye ndoa. Wengine umeolewa na babu yako, babu yako amekuoa kiroho. Kama amekuoa kiroho, hata ruhusu ukae kwenye mahusiano. Kwa nini? Watu wa Mungu, spirit are jealous spirits. Roho zina wivu. Kwenye TikTok yangu niliwahi kuzungumza juu ya kitu nilichokiita jini mahaba. Nikasema hizi jini mahaba ni jealous spirits, ni roho zenye wivu. Ukiwa nayo hairuhusu kabisa uingie kwenye ndoa, uingie kwenye mahusiano, haitaruhusu. Kama Mungu alivyokuja akamwambia Yusufu, usimwache huyu mwanamke. Hiyo roho pia itakuja itasema huyu mwanamke ni wa kwangu, muache, hakufai.
Niliwahi kuwapa stori moja ya dada mmoja aliingia kwenye ndoa. Usiku wakati ameingia kwenye ndoa, yule mwanaume akaota kuna mwanamke mrefu amesimama mbele yake, ameshika kisu, akamwambia huruhusiwi kulala na huyu mwanamke kabisa, wala huruhusiwi kumzalisha kabisa. Akamwambia siku ukilala naye nitakukata shingo. Kwenye ile siku ya kwanza ya ndoa yao, ile siku ya kwanza ya ndoa yao, hakujua kwamba lile jambo la kiroho. Alipolala naye tu usiku huo, wametoka kufunga ndoa leo, kesho akatoka anaenda kazini, akapata ajali akafa. Hakujua yule mwanamke alikuwa na roho inayokataza mwanaume yoyote yule, haruhusiwi kumzalisha huyo mwanaume, huyo mwanamke haruhusiwi. Ndiyo ile unakuta hata mtu anaingia kwenye ndoa leo hawezi kuzaa. Kwa nini? Kuna roho inasema huwezi ukamzalisha mke wangu, nimemuoa kiroho. Ukitaka kujua swala hili la pili la roho zinakataza watu kuingia kwenye ndoa au kukaa kwenye ndoa ni la kweli. Niliwahi kufundisha nikasema roho, ndoa zilizocheleweshwa kiroho ni nyingi. Watu waliocheleweshwa kuingia kwenye ndoa ni wengi. Ni swala ambalo liko dhahiri. Yaani watu wengi wamechelewa kuingia kwenye ndoa. Kama watu wengi wamechelewa kuingia kwenye ndoa, hii inamaanisha swala la kuchelewa kwa ndoa ni dhahiri. Na tunaposema mtu amechelewa kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu ndoa yake imezuiliwa kiroho. Imezuiliwa na nini? Na roho. Ninakuombea kitu chochote kilichozuia ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho kikafe kwa jina la Yesu. Kwa kitu cha kwanza kinachoweza kikasababisha wanawake wengi kuendelea kuachwa kwenye ndoa, moja, kumbuka ni ile wao hawajui namna ya kubehave. Mbili, roho, swala la roho. Which spirit do you have? Which spirit do you have? Na likija hilo swala la roho, nimezungumza tu juu juu, watu wa Mungu, ni papana. Witchcraft, uchawi. Mtu anakutumia roho, mtu anatumia uchawi, anavunja hayo mahusiano yako kabisa, anavunja hiyo ndoa kabisa, na watu wana neglect, watu wanakataa. Kumbuka kuna siku nilikuambia ukitaka kujua ndoa nyingi zinafungwa kwa uchawi, na kama ndoa zinafungwa kwa uchawi, kuna uwezekano Bishop Emmanuel alikuwa ana mchumba wake anaitwa Brigita. Brigita ni mchumba wa Bishop Emmanuel. Alafu kukawa kuna mtu mwingine anaitwa Vivian. Vivian akampenda Bishop Emmanuel. Vivian akaenda kwa mchawi au kwa mganga, kwa kutumia uganga akavunja ule uchumba, alafu yeye akaolewa na nani? Na Bishop Emmanuel. Haikuwa ni ya kwake. Haikuwa ni ya kwake. Niliwapa story moja siku moja, ili jambo lilinishangaza sana nilipoona hii video. Niliwaambia dada mmoja alikuwa anafunga ndoa yake kanisani. Dada mmoja alikuwa anafunga ndoa yake kanisani. Wakati anafunga ndoa kanisani, mchungaji anafunga ile ndoa, ghafla mganga wa kienyeji akatokea kwenye ile madhabahu kwa njia za muujiza. Alipotoka kwenye ile madhabahu kwa njia za muujiza, ndoa inafungwa kanisani. Alipokuja kwenye ile madhabahu kwa njia ya muujiza, akaanza kumkaripia. Kanisa zima likachanganyikiwa, watu wakakimbia, mchungaji akakimbia, akabaki yule dada na mganga tu. Hata bwana harusi akakimbia, akabaki yule dada na mganga tu. Yule mganga akaanza kumkemea yule dada, yule mganga akaanza kumkemea yule bibi harusi. Akamwambia, mimi ndio nimekupa ndoa, iweje uje ushukuru kanisani, uje ufunge kanisani wakati unajua mimi ndio nimekupa hii ndoa? What does it mean? Yule dada alienda kwa mganga wa kienyeji ili kupata ile ndoa. Kama ni hilo tu, ni watu wangapi wanapata waume zao kwa njia ya waganga? Watu wa Mungu, tusichukulie mambo ya kiroho kwa urahisi. Tusibebe mambo ya kiroho kwa urahisi. Sio kama kuna mtu amenielewa, watu wa Mungu, nilichokizungumza. Usibebe mambo ya kiroho kwa urahisi.
Sio kama kuna mtu amenielewa nilichokizungumza, watu wa Mungu. Ndio maana nina hasira sana na shetani. Nina hasira mno na shetani. Nina hasira mno na shetani. Natamani tufanye tena semina moja ya restoration juu ya hili ili eneo uone. Natamani tufanye tu semina moja ya restoration juu ya hili eneo uone. Yaani uone. Yaani uone. Au tufanye live seminar ya siku 3 tufunge na kuomba. Uone ndoa hizo ambazo zimevunjwa na roho, aidha ushirikina au watu wana maroho na majini mahaba, wana wanaume wa kipepo, wana miungu ya kifamilia, wengine wameolewa na mababu zao, wengine wameolewa na miungu ya waganga. Uone kitakachotokea. Tufanye restoration ya yale mahusiano yaliyovunjika kwa sababu ya hii ya pili tu, uone kitakachotokea. Watu wa Mungu, these things are reality. Hivi vitu ni vya kweli, ndivyo vinavyotesa watu leo. Hivi vitu ni reality. Hivi vitu ni reality, watu wa Mungu. Ndivyo vinavyotesa watu leo. Kaa na wanaume wengi, kaa na wanawake wengi, kesi zao ni hizo. Mtumishi ameniacha, anipendi tena, mtumishi nimeachwa bila sababu, mtumishi mume wangu, ni kama hana kibali tena mbele yake. Kwa nini? Achana na ile swala la wanawake kuumizwa na wanaume. Nikipata nafasi nitakuja kukueleza kwa nini wanawake wengi wameumizwa na wanaume. Nitakuja kukueleza pia kwa nini shetani anawatumia wanaume kuwaumiza wanawake. Nitakuja kukuambia. Nina hasira sana watu wa Mungu. Watu wa Mungu, sijui kama kuna mtu amenielewa. Natamani niendelee, natamani niendelee sana. Ndio maana natamani hata tu kama sio tuwe na semina moja kwa ajili ya ile eneo, au aidha tuwe na online meeting maalum kabisa kwa ajili ya hii mahusiano na ndoa. Natamani kitu kama hicho kiwe kinatokea. Mtumishi, unaongea ukweli mtupu na roho yangu imepona leo. I'm telling you. Huwa nawaambia wale watu wanaofundisha mambo ya ndoa, watu wa Mungu, huwa nawaambia wale watu wanaofundisha mambo ya ndoa, kwa sababu watu wa Mungu, wanawake tafadhali msinikoti vibaya, lakini nataka mpone. Tukiendelea kutafuta simpasi wanawake, ili eneo la ndoa litatumiza sana. Ili eneo la ndoa litatesa watu wengi. Kuna kitu kinaitwa pia wrong partner. Wrong ni wrong. Yaani kama umeolewa au umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni wrong, ni wrong, ni wrong. Hiyo ndoa itakuwa haifai, haifai. Hayo mahusiano hayafai, hayafai. Kwa hiyo hata ungetaka sympathy kwa jamii kiasi gani, wrong ni wrong. Na kwa Mungu wrong ni wrong. Hivyo vitu hata watu hawataki kuvijua. Madhara ya kutembea na mtu ambaye ni wrong, ataua ulimwengu wako wa mafanikio kabisa. Hautaweza kwenda mahali popote pale. Uko kwenye mahusiano na mtu ambaye ni sio sahihi. Sio swala la maombi. Hakuna maombi yanaweza akambadilisha mtu asiyekuwa sahihi kuwa sahihi. Hakuna. Wrong ni wrong. Tuwe na seminar will be much better. Tuanze mchango ya seminar. Kiru amezungumza kitu, tuwe na michango ya seminar. Kiru amezungumza kitu. Mtumishi, natokaje kwenye hivyo vifungo? Kutoka kwenye vifungo, watu wa Mungu. Kama ni deliverance, you need deliverance. Kama ni prayer, you need prayer. Na tukubali Wakristo, nisikilizeni Wakristo, tukubali, tuache kushortlize vitu. Kuna watu wengine wanapaswa kufanyiwa deliverance ya by presence, yani ukutane na mimi live live, au uende kwa sehemu ya deliverance live live live. Tuache kushortlize vitu. Nilisukumwa sana kufanya hili, kuzungumza na wewe hili, kwa sababu yale maombi tuliyoanza jana ya mahusiano na ndoa, nilisukumwa sana kuzungumza hili. Nilisukumwa sana kuzungumza hili ili tunapoendelea kuombea majina yale niliyosema utume, uvuke kwenye hilo eneo, uvuke kwenye hilo eneo. Watu wa Mungu, sijui kama umenielewa na unaona kabisa kwamba unahitaji msaada juu ya hilo. Usikubali kurizika mambo ya kiroho. Nafikiri nitaendelea kuzungumza tena ile jioni. Nitaendelea kuzungumza tena ile jioni. Kumbuka leo usiku saa 3 tunakutana tena live hapa. Usiku saa 3 tunakutana tena live hapa. Usiku saa 3 leo tunakutana tena live hapa. Kwa hiyo wakati tunaendelea na somo la ukombozi wa miguu, ni ukombozi wa mji, nitaeleza tena kidogo juu ya jambo hili ili likusaidie. Kwa unaweza ukajulisha wengine tena, tujue ni nini cha kufanya. Watu wa Mungu, sijui kama kuna mtu nimemsaidia, maanake nitamani nizungumze tu kidogo juu ya hilo. Sijui kama kuna mtu ambaye nimemsaidia. Sijui kama kuna mtu nimemsaidia. Tulikuwa pia tuna semina ya Dar es Salaam siku 3 ambayo tulitamani ianze tarehe 7. Bado mpaka sasa hivi hatuja confirm juu ya ile semina, lakini tulitaka kufanya kitu Dar es Salaam siku 7. Kwa tuna semina ya siku 7 ambayo tungetamani ianze tarehe 7, 8 na 9. 8, 7, 8 na 9. 7, 8 na 9 tulikuwa na hiyo semina. Semina ya Dar es Salaam tarehe 7, 8 na 9 ambayo tulitamani tuanze tarehe 7, 8 na 9. Jana tu tumemaliza ya nafikiri tunahitaji kufanya kitu. Nafikiri tunahitaji kufanya. Kumbuka jana tumeanza maombi ya mahusiano na ndiko tulikopata mafunuo. Kwa hiyo kama hujatuma yale majina kama nilivyosema kwenye posti ya nyuma, tuma yale majina kwa sababu tunayaombea. Tunayaombea, tuma yale majina tunayaombea. Nafikiri ni kuacha tukutane usiku saa 3. Ni kuacha tukutane usiku saa 3 tena. Ni kuacha tukutane usiku saa 3 tena. Lakini mchana nilisukumwa kuzungumza na wewe juu ya hili. Tukutane saa 3 usiku tena. Kama kawaida ni huwa pia nakuja kwako na jambo moja tu. Tunayo semina ya Dar es Salaam. Tuna hiyo semina ya Dar es Salaam ambayo tunategemea kuianza tarehe 7, 8 na 9 na bado tuna uhitaji. Tuna semina ya Dar es Salaam inahitaji kuanza tarehe 8 na 9. Ili jambo tunaweza tukalishughulikia sana kama tukifanikiwa kufanya hiyo semina. Tuna masomo matatu ambayo Dar es Salaam tumeyakwepa: ile monitoring spirit, ukombozi wa pesa na hili pia. Kwa hiyo tunaweza tukaishughulikia. Tukishindwa kabisa, kama itakuwa ni ngumu sana, tufanye hata siku moja ya Dar es Salaam juu ya hili. Tufanye moja ya Dar es Salaam. Na ili kuwezesha semina hiyo, unaweza ukaweka mbegu yako kwa ajili ya hilo pia, ili tuone kama tutafanya ile semina. Tulikuta tuna bajeti ndefu sana ya Mwanza, kwa vitu vingi viliharibika hapo katikati. Mimi ni Kidogo, naomba utoe maelekezo ya hayo maombi ya mahusiano. Ukienda kwenye ukurasa huu wa kwetu, ukienda nyuma utaona video niliyoposti jana, ni video ya pili. Kuna achana na ile tangazo nililotoa la sisi kukutana usiku, posti ya nyuma ndio ina tangazo hilo, unaweza ukafuatilia pia ukaona. Usisite pia kuchangia semina ya Dar es Salaam. Kama utashindwa kufanya ile ya siku 3, tufanye at least ya siku moja, na siku nazo zinakimbia. Mchango wako ndio utasababisha tufanye semina ya siku moja. Wale ambao wataguswa kufanya kitu kwa ajili ya semina ya Dar es Salaam, 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Huu ni udongo mzuri kwa sasa, unaweza ukapanda kwa ajili ya semina ya Dar es Salaam kwa kutumia namba hiyo 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Kama utafanya semina siku moja, ukumbi ule ni milioni 1. Hata siku moja ndio kitu nasema hapa. Tulikuwa tuna bajeti ya siku 3, lakini semina ya Mwanza ilikuwa ni kubwa sana, ilituharibia bajeti zetu zote. Kwa hiyo aidha tuamue tuende na ile ile ya siku 3 au tuende hata na siku moja ili tusikose hili. 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Yoyote anayeguswa kuchangia, kumbuka ni kwa ajili ya semina ya Dar es Salaam tu. Ukumbi ni milioni 1, ukumbi ni milioni 1 na tuna nini tena kingine? Ukumbi ni milioni 1, vyombo ni 500,000, plus waimbaji ni 150,000, 120,000. Twende na siku 3 tutachangia. Sawa, ngoja tuone. Ni kuombe wewe ambao unaweza ukashiriki pia kwenye mchango wa semina ya Dar es Salaam 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Niambie mtumishi, nimechangia kwa ajili ya semina ya Dar es Salaam. Hata kama uko nje, hauko Dar es Salaam, uko nje ya Dar es Salaam, uko nje ya Dar es Salaam, shiriki tu, pengine Mungu anaweza akakuvusha kwenye eneo hilo. Tumebakiza siku chache sana, maana tulitamani tuanze Ijumaa. Tarehe 7 nafikiri litakuwa ni Ijumaa, kuna sikukuu waliniambia ipo, nafikiri ni 7/7 kama sikosei. Kwa hiyo walishauri sana tuanze tarehe 7. Tutoke tarehe 7 tuende 8 na 9. Ijumaa ni sikukuu 7/7, tuna tarehe 8 Jumamosi na tarehe 9 Jumapili. Kwa kama tukiweza kuanza, hata tukianza siku moja tu tukaendelea kwenda taratibu. Kwa kama Mungu akikugusa unaweza ukafanya hivyo, alafu pia kama ukichangia tufanye appointment na mimi tuone ni nini cha kufanya. Mungu akubariki sana. 0764 20 58 71, M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Unaweza ukatuma mchango wako kwa hilo, lakini pia tukutane usiku wa leo kuanzia saa 3 usiku. God bless you.